Wangu
Abe mama.
bi mkubwa kanipigia simu nyumbani, mambo hayako vizuri kabisa.
Kivipi?
Yaani kiufupi haelewi, yani hawana msosi, hakuna unga, hakuna mchele, hakuna nini. Kwa ameniomba ni kama na kiasi kidogo nimtumie ili mradi mambo yakae fresh, si unajua tena.
Lakini mme wangu, mimi sijakataa umsaidie mama yako. Lakini mbona wewe hauko peke yako katika hiyo familia? Hmm? Kuna dada yako yule ana maisha tu mazuri, una kaka yako yule kule juu ana maisha mazuri. Lakini kila siku ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Kwani mume wangu, lakini wewe unatakiwa ndo msaidie peke yako? Eh? Ulizaliwa peke yako wewe? Hapa nyumbani kuna mambo mangapi natakiwa tuyafanye mume wangu? Huyaoni? Lakini kila siku mama, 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 mama. Ulizaliwa wewe au wewe ndio una huruma sana kuliko wenzio? Eh? Hapa kuna mambo mengi ya kufanya, mpaka leo tuko kwenye nyumba za kupanga mume wangu. Haujafikiria hilo? Hata kiwanja hatuna. Lakini kila siku mama, mama, mama. Kwani wewe ndio mwenye wazazi peke yako? Au ndio mama yako peke yako? Wengine mimi sitaki bwana, nimechoka.
Ni sawa mke wangu hicho unachokisema, ila kumbuka kwamba hiyo pesa ambayo tunaweza kuwatumia wazazi haiwezi kutosha kununua kiwanja au kulipa kodi. Sijui kama unanielewa vizuri. Alafu kingine, wale ni wazazi wetu, bila wale mimi usingenijua. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuwasaidie tu hicho kiasi cha pesa ili mradi mambo yaende.
Kama umeamua hivyo, sawa. Lakini kama kweli unanipenda na mimi ni mkeo, naomba unyanyue simu sasa hivi na umpigie simu mama kwamba hapa sisi hatuna hela. Hela haipo. Hakuna hela.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Naona kama unataka kunipanda kichwani. Unataka kuniambia kwamba hiyo 20,000 30,000 wewe ndio inakutoa roho? Sasa sikiliza nikwambie. Hiyo pesa mimi nitawatumia na wewe huwezi kufanya kitu chochote kile. Pumbavu.
Tina.
Pita, niko ndani. Karibu.
Asante mambo.
Mbona?
Na hapa.
Safi, eh? Pole
Shoga yangu, kama tulivyoongea kwenye simu, nimekuja hapa ndugu yangu, nina matatizo, tena matatizo hasa. Nahitaji ushauri wako au msaada, maana hata sielewi.
Eh? Shida gani kubwa imekusibu?
Mume wangu amebadilika sana, yaani sana, umeelewa? Yaani hata sielewi nafanyaje, yaani kila kitu pale nyumbani, yaani hanisikilizi kwa lolote, kwa chochote. Kila nitakachokiongea utamsikia tu mama yangu, mama yangu. Yaani kiufupi pale nyumbani maelewano hakuna. Yaani ukikaa pale nyumbani mama mama tu, akipata hela anamkumbuka tu mama yake. Yaani mimi sisikilizwi kwa chochote. Maisha yamekuwa ni sielewelewi, hata chakula ambacho tunakula kibaya kibaya, akipata hela yeye utaona anaongea na mama yake, ah, basi sawa mama nakutumia. Mimi nikimuuliza pale ananiambia mimi namtumia mamangu ana shida sijui na nini na nini, lakini pale nyumbani kiufupi, yaani naomba msaidie. Yaani mume wangu mimi hanisikilizi. Saizi yeye anamsikiliza mama yake kuliko hata mimi, yaani hata sielewi.
Shida sikusikiliza tu, hata usijali. Kuna mwenzangu alikuwa na changamoto kama hiyo na alipata shida kweli, ila kuna mahala nilimpeleka na alisaidika. Nitampigia yule baba simu, atanipa dawa. Kikubwa ufuate masharti na uzingatie, kila kitu kitakuwa sawa. Usikae kinyonge, mambo muone alivyo.
Sawa.
Changamka basi, ila uwe makini, hata usijali, kila kitu kitakuwa sawa na hamna kigumu kwenye hii dunia, ni vile utakavyoamua wewe.
Haya, asante. Kweli, nashukuru. Ndio maana nimekuja kwako kuomba ushauri.
Kuwa na amani.
Mama, unajua kuna kitu sikielewi kwa blaza pale.
Kitu gani?
Unajua leo nilikuwa pale sokoni pale, umeona eh? Nimekaa nimetulia zangu. Sasa mara ghafla namuona kaka anapita. Umeona eh? Alafu sasa nilivyomuona wala kuniona na sijajua kwa nini hajaniona. Alikuwa anapita huko anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Yaani ni mtu aliyevurugwa kiasi kwamba hata alishindwa kuniona mimi. Yaani sasa nashindwa kuelewa kaka kapatwa na nini, afu sio kawaida yake kaka kwa vile kupita namna ile, yani hata watu hawaoni kweli mama.
Mimi mbona kakako nimetoka kuongea naye muda si mrefu, na nimeelea shida za humu ndani zote na amenisikiliza, na hela amenitumia nilomuomba. Sasa kama yuko hivyo, labda amenitumia hela alokopo nayo, na sio kawaida yake.
Okay, isiwe shida mama. Huenda siku hazifanani, si unajua tena.
Ni kweli.
Na huwezi jua labda kuna mtu kamvuruga huko kamchanganya, yote hatujajua, ila kikubwa tu tuangalie itakuwa ni kitu gani kinamsumbua, maana kaka sio kawaida yake. Kaka ni mtu mwenye furaha muda wote, ni mtu mwenye amani. Sawa, ngoja basi niende juu hapo nikaone marafiki zangu, maana muda kweli sijaonana nao, si unajua tena mama.
Basi sawa.
Usisahau kuniachia chakula basi, maana nahisi nitakuwa na njaa nikitoka huko.
Ah, mwanangu.
Niambie mwanangu, maana nashangaa umekuja kuniitia polini huko. Sijajua hata kuzungumza nini. Maana inaonekana kitu hicho kina usiri sana.
Ni kweli mshikaji wangu unachokisema, ila unajua mambo mengine hayahitaji kuzungumza pakiwa pana watu, kwa sababu mambo mengine ni siri, na mimi nataka nikwambie wewe kwa sababu wewe ni mshikaji wangu wa karibu. Kiukweli mwanangu, mimi nina shida kubwa sana, na shida kubwa hiyo ni shemeji yako pale nyumbani. Shemeji yako kiukweli sasa hivi amekuwa mtata sana, yaani hataki nifanye kitu chochote ambacho kinahusiana na nyumbani kwetu. Yaani hata akipiga bi mkubwa simu sijui ana shida na nini, yaani ni ugomvi. Anachotaka kwamba anadai kwamba mbona mimi nafanya sana mazingira ya nyumbani kuliko wakati tuko wengi kuna ndugu zangu wengine. Sasa kiukweli mwanangu, inakuwa changamoto sana kwangu. Ndio maana mimi nimeamua nikuite hapa, labda unigawie ushauri kwamba hili jambo naweza nikalitatua vipi au nifanye fanye vipi.
Sikia mwanangu, wewe mwanamke asikupande kichwani. Unaelewa? Kwa sababu isifikie hatua mwanamke akakupelekesha. Wakati kila kitu wewe ndo unatafuta pale. Sijui unaelewa. Wewe ni kila kitu, kula, sijui kodi, sijui nini unatafuta wewe. Sijui umenielewa vizuri sijui. Sasa akishaanza yeye kukaa tena aanze kupangia matumizi, huo sasa unakuwa umama. Sijui umenisoma mwanangu. Wewe angalia kwenye njia ambazo ziko sahihi. Yule ujue mama, sijui umenielewa vizuri. Amekuzaa ili umsaidie. Sasa leo unapokuja tena analeta vipingamizi, sijui aanze kuchagua huyu ndo anisaidie, huyu asinisaidie. Kwani wewe ni mtoto wa nani?
Kwa ulichonishauri mwanangu sio kitu kibaya, lakini kumbuka yule ni mke kaka. Kwa sasa unaponiambia kwamba eti kama anazingua nipige chini, naona kama sikuelewi. Ni labda nitegemea utanipa ushauri mwingine tofauti na huo. Alafu kingine kwamba nampenda, sio kwamba simpendi.
Wewe mwanangu uko sawa kweli lakini. Ha? Yaani mama yako unataka kufananisha na mwanamke, si ndio? Sasa wewe kama ulikuwa tayari na majibu yako kichwani, kwangu ulikuja kufuata nini? Sikiliza mwanangu.
Fanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kama utakuwa umuelewi, piga chini, lakini usije ukamdharau mama hata siku moja, nakwambia. Si umenielewa vizuri? Kama vipi mwanangu, sikiliza. Wewe fuata ushauri wako kwa sababu unaona hamna ulichokuja kufuata kwangu na nizingua tu.
Sasa mbona una panic mwanangu?
Sijapaniki kwa sababu ushauri nilokupa umesema haukufai. Sasa sijajua ulikuwa kuja kufuata nini kwangu mimi. Sijui umeelewa. Kama unaona mke ni bora kuliko mama yako, basi haina noma, endelea. Ila baadaye usije ukanitafuta.
Basi baridi mwanangu, fresh.
Mwanangu, leo inabidi tuingie kwenye PS mwanangu.
Ah, shwari.
Uhakika. Yaani mwanangu pale unaenda kupiga goli nyingi sana mwanangu.
Uhakika.
Yaani muda sana nimeshika kipadi. Yaani mimi sana kucheza PS mwanangu.
Mwenyewe nimemiss kishenzi.
Yaani mwanangu leo naenda kukufunga mwanangu.
Poa.
So poa, mimi lazima nikakufunge mwanangu. Yaani wewe utake usitake, mimi nakupiga goli 9 bila.
Mbona jana nilikupiga 2-0 pale?
Zile mbili si umerudisha tu mwanangu.
Ah?
Zile mbili umerudisha tu. Sasa leo naenda kukubaruza mwanangu na kama kaa mwanangu nakuaje?
Asa wanangu hao. Oa vipi oa? Halo mwanangu. Mishe vipi?
Kama kaa tu.
Oa dogo janja. Vipi?
Shwari.
Wapi tena wanangu?
Hapo tunaingia PS hapo mwanangu. Maana kitambo hatujagusa kipadi.
Ah.
Nataka nikacheze na dogo.
Unapenda kumuonea dogo huyo. Sasa unajua nini mwanangu?
Hamna.
Huu mguu ulikuwa wenu.
Au sio?
Maana kitambo sijawaona.
Ana kweli mwanangu ile kitambo sana ile.
Kwa hiyo hapa cha msingi tu ni kwenda kwenye viezi, si unajua? Maana mimi lengo lilikuwa ni hilo hilo, nikakuchape mwanangu, maana napenda kumuonea dogo hapa.
Tuingie kwenye PS. Una oya.
Au unasemaje mwanangu?
Sio kumuonea, yani mimi naunganisha wote. Yaani nyinyi wote nyinyi mimi hamuniwezi.
Poa.
Jamaa naongea sana huyo.
Sidharau hizo mwanangu.
Sio dharau, mimi nawaambia kama mnabisha twendeni. Kama mnabisha twendeni.
Poa, twende. Twende tukakuchape mwanangu.
Twende, twende.
Wewe unazidi kutuonyesha dharau.
Sio dharau mwanangu, yaani mwanangu naenda kuwapiga. Naenda kuwapiga nje ndani.
Dharau hizo.
Kwa mdogo wangu. Huyu ni wa kumchapa huyu.
Uhakika.
Nini unasema? Ndio bana.
Hivi unataka nini kwanza?
Kwani ugomvi jamani? Baby.
Bwana niache. Afu wewe.
Kwani sio haki yangu au?
Sitaki. Kwa haki gani ambayo unaitaka wewe?
Ila wewe ni mke wangu, kama mwingine anatoka wapi sasa?
Sitaki. Ah, wengine toka wapi?
Hata kama mimi na wewe tuna maugomvi, lakini hii ni haki yangu ya msingi, inabidi unipe.
Oh. Sitaki, sikupi na sitaki.
Hebu njoo bana.
Kama unataka nenda kwa mama yako huko. Toka. Nenda huko kwa mama yako. Kila kitu naomba mama yako.
Kwa sasa nataka mimi nikapate wapi?
Nenda kwa mama yako, kaombe mama yako. Uchukue kwa mama yako. Tena usinisumbue. Usinisumbue. Hivi unisikii? Unisikii ninachokifanya hapa? Au ninachokuambia ukisikii? Usikie? Nimekwambia sitaki, nenda kwa mama yako.
Mamangu anatoka wapi tena?
Sitaki na sitaki nayo. Toka bwana. Ah. Tena usinisumbue.